Mtazamaji wa Global TV, unaambiwa mjini raha sana, na raha ya umbea gharama. Sio shughuli hujaalikwa unataka kutajwa jina. Shughulini kwa watu unaingia kwa mapana. Shughuli hujaalikwa. TMC inaitwa Odoesha Kantangaze inahusu. Leo Global TV tumekuja Chanika, na hapa unakoona nyuma yangu mimi nyumbani kwa Mzee Yusuf, baada ya kupata umbea kwamba leo kuna mauridi ya mtoto wa Bi Leyla Rashid, wifi yake na Khadija Yusufu, na Khadija Yusufu ana pambe yake anataka kuifanya leo hapa kuwaonyesha waja kwamba yeye na wifi yake mambo. Sasa na mimi nikasema isinipite ndugu yangu, shuti nimeinunulia sare shughuli, shuti nimeivalia kijora, watajuaje kama na mimi mwalikwa? Nimejitia katikati yao. Yuko Khadija Yusuf hapa, yu wapi? Bi Khadija, Khadija, Khadija. Ndugu yangu. Wema amigo, tuache basi kidogo. Tuna jambo letu kidogo hapa. Niko na Khadija Yusuf ndugu yangu. Nimemfuata hapa hapa. Shoga, umependeza.
Asante.
Mbona na unaona pambe si ya kitoto hapa?
Na hii ndogo tu, wengine wanakuja.
Niambie. Ngoja nikae kwanza. Nikae. Asha, unaniona au nikaeje? Nataka kukaa mie kinyume nyume. Nione mambo haya.
Mbele usikae kinyume nyume.
Ngoja nikae kimbele mbele vizuri. Naona pambe. Hii pambe ya wapi kwanza?
Hii pambe yangu kutoka Kariakoo, pambe ya mashangazi pambe.
Pambe ya mashangazi. Kuna jambo gani hasa? Kuna jambo gani hasa? Maana mashangazi naona mmepania mashangazi pambe.
Jambo lipo, jambo lipo, usiwe na haraka, utaliona jambo. Jambo linakuja, lipo njiani.
Watu walikuwa wanasema maneno mengi kweli tangu tusipate taarifa juzi kwamba kuna 40 ya mtoto. Oh, shangazi yake sio kama atakwenda. Shangazi yake sio nini.
Unanionaje? Unanionaje? Unanionaje?
Wewe mchezo pesa kama wote.
Sijaenda au nimeenda?
Umeenda.
Hasara roho, pesa makaratasi.
Wewe leo kama unaozesha vile.
Mtoto wangu wa kwanza.
Mtazamaji, umbea umenisha. Mimi nasubiri kuona kwa vitendo. Waja wana maneno, waja wanaongea mjini, waja hawaashi.
Waja wana mambo.
Sasa leo tunakuja kuonyesha kwa vitendo. Anaitwa, hii ndio pambe yako yote.
Na wengine wanakuja hapo njiani.
Kelele moja kwa pambe yake.
Wewe, japo sauti imenikauka.
Mtazamaji wa Global TV, tuko hapa kama nilivyokuambia nyumbani kwa Mzee Yusuf, na huyu naye pembeni dada yake Mzee Yusuf Hadija akaja moja kwa moja kuonyesha anakuja kufanya kitu kwa ajili ya mtoto wake kipenzi, mtoto wa kaka yake, lakini mtoto wa wifi yake Leyla Rashid. Sisi tupo yetu macho, nataka tuone nini kinaendelea hapa mwanzo mpaka mwisho, hatutoki. Mtazamaji wa Global TV Online, ndo kama unavyoona mambo yamenoga, nakwambia shangazi pambe kama lote kalileta kama unavyokusikia nyumbani kwa Alhaji Mzee Yusuf leo. Shangazi Khadija Bi Yusufu kalileta pambe la moja kwa moja, hajali wala nini, nakwambia pambe ndo kama pambe. Leyla unatukimbia sana. Leyla unatukimbia sana. Bari.
Safi.
Hongera, naona mmefurahi wenyewe.
Asante.
Leo ndo 40 ndo hakika.
40 na hakika vyote kwa pamoja.
Naona pambe kama lote sasa. Shangazi ndo shangazi kama mnavyomuona, anamvisha dera sasa hivi yake. Wambea mnasema watu hawa hamuelewani, mnawaona wako live sasa. Wewe kelele ya kwanza kwa wifi. Wewe watu wanaona waoni?
Wanaona.
Wewe wifi wa Mbeya wanasema kwamba hamkupatana, unawaambia nini?
Ndo kama hivyo wanatuona.
Mko live. Maneno mazuri kwa wifi yako.
Maneno nasema nampenda, asisikize maneno ya watu, tupo. Maanake ndo tumerudi tena. Kwa hiyo cha muhimu sio kusikiliza maneno ya watu.
Wifi mdogo anasema
Pambe tutupendane, wabaya waulizane, wambea.
Jamani, wanapendana, wabaya waulizane kama mnavyowaona, nakwambia hapa wamevaa sare.
Hatujachagua rangi nyingine. Yetu yetu tu. Wa moja ni wa moja tu. Haingii wa mbili wala watatu.
Maneno hayo yote kwa nani? Maneno hayo yangu au?
Ya Wambea.
Mtazamaji, tunaona wako live. Tunaona wako live. Rangi moja bibi sare kama unavyotuona hivi, na mimi Mbeya niko katikati yao.
Yes, sir. Bwana Rafael Nogeshe hizi da professional muziki. Alitaja jina la wadudu, sio wadudu. Mama. Bwana, wajumbe mupo? Wajumbe mupo? Wajumbe mupo? Wefawe. Akoko kama te ko. Wera sema hiki, sema hiki. Jamani, kamera za simu haziruhusiwi. Wenyewe tunajua hapa tuko msibani. Haya, msiba na muone na uso. Wengine
Mtazamaji wa Global TV, mambo ndo kama hivi yamekwiva. Yaani yote unayaona haya na kilichotuleta shangazi. Na shangazi ana mtukati wake. Tunaye Jessica Haule ambaye ni shoga wa shangazi, shoga wa Leyla Rashid. Jessica, mambo?
Poa, kwema.
Mbona leo una furaha?
Nafurahi. Yaani nafurahi Khadija leo kaja kuonesha mfano kwa wifi yake. Mambo bulbul, mizawadi si ya nchi. Yaani Khadija kafunika jiji leo.
Wakati wamegombana sasa wifi na wifi yake Khadija na Leyla, wewe kama mtukati, yani ulikuwa katika uko katika wakati gani?
Mi wote mi wangu. Khadija nampenda kutoka moyoni, ukimweka hapa, yani ukinyingia moyoni mwangu Khadija Yusufu. Leyla kama wifi yangu kwa heshima ya Khadija Yusufu. Kwa hiyo mimi Leyla namuita wifi kwa heshima ya Khadija.
Mimi najua wewe unajua.
Kujua nini tena?
Mimi najua wewe unajua ile siku ya kupatana kwao ilikuwa wapi na ilikuwaje? Walilala tu wakaamka au kilitokea nini?
Hamna, mbona wale wanaongea wale mawifi bwana wewe. Unaambiwa ndugu akigombana shika jembe ukalime. Wakipatana chukua kapu ukavune.
Unaambia nini Wambea?
Wambea, msiokuwepo leo mngekuja mngeona. Huyu ndo Khadija Yusufu. Ukisikia mwingine kopi, anaga kazi mbovu. Khadija leo kaliamsha jiji. Mizadi mwenyewe umeiona, si ya nchi. Tumekuja na fuso kutoka Kariakoo mpaka Chanika.
Watu wanasema hapa nyumbani kwa Alhaji mambo haya tena yamekuwaje?
Amna, tumerudi mjini. Tumerudi mjini na tarehe 7 mwezi wa 8 Da Live. Mje kwa wingi, tumerudi mjini. Chezea.
Jessica Ule, asante sana.
Haya.
Nyumbani kwa Alhaji mziki unaendelea kama hivyo. Jessica Ule anakuambia haya yote yanaendelea kwa sababu tumerudi mjini. Tufanyeje na sisi tunaingia kati, unajiuliza wewe mtu mzima mtoto awe. Mtazamaji wa Global TV, majirani waalikwa mpaka akina Sie wa Mbeya tulikuwa tumekaa macho tunasubiri kuona anatunzwaje leo, anatunzwa na madufu, anatunzwa na kitu gani? Lakini tumeona Rafael Nogeshe kapiga tarumbeta, shangazi katunzwa kwa tarumbeta. Lakini wapo wageni wengine waalikwa ambao tunaambiwa kwamba atatunzwa na mziki, na mzee Yusuf mwenyewe kasema endeleeni, nimerudi mjini, sisi wakina nani tubishe. Kwa kama ambavyo ulivyoona pambe kama hiyo ambayo imeendelea, shangazi kaleta mpaka mbuzi kwa ajili ya mzazi. Anakwambia wifi mapenzi kama tele vile. Wambea wote ambao wanaendelea kusema kwamba sisi mimi na wewe hatupendani ndio tunapendana mapenzi mubashara, tumewaona na wenyewe wamepata kuzungumza wakiwa na furaha, wamekumbatiana na vazi shurti kafanya kubadilishwa. Asante mtazamaji wa Global TV kwa kuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho. Nyuma ya kamera yuko Asha Kabuga, sauti unayosikia huko. Khadija Yusuph kaamua kumwimbia wifi yake wimbo maalum kwamba anakupenda sana, wabaya wataulizana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.